Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, leo ninakuletea sajili zilizotikisa Tanzania bara katika ligi kuu ya NBC. Hapa nakuletea dondoo ya usajili, wachezaji ambao wamesajiliwa na tunaona ni nakuletea usajili 10 zilizokwisha kukamilika, yani mpaka sasa hivi usajili uliokamilika mpaka sasa hivi. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho au ni wachezaji gani walioelekea kwenye timu nyingine. Sasa yakiwa imebaki masaa kadhaa kabla ya kufungwa kwa dirisha ya usajili, timu mbalimbali zimefanya usajili, hasa Ken Gold kwa ajili ya kutoa ubingwa au kutoshuka daraja. Kama unavyofahamu Ken Gold ni timu inayotokea kule Chunya ambapo tunaona inapambana isishuke katika ligi kuu, yani isishuke daraja katika msimu wa ligi kuu au kuweza kuchukua ubingwa. Sasa klabu ya Ken Gold imekamilisha usajili wa beki wa kimataifa kutoka Ghana Seidu Mubashir akitokea timu ya JKU ya Zanzibar kwa mkataba wa mwaka mmoja. Seidu anakuwa ni raia wa Ghana watatu kujiunga na klabu ya Ken Gold baada ya Bernard Morrison na Steven Dua. Sasa ataungana na wachezaji katika klabu hiyo. Klabu ya Ken Gold imekamilisha usajili kiungo mshambuliaji Selemani Bwenzi. Selemani Bwenzi amejiunga na klabu ya Ken Gold akitokea klabu ya Mbeya Kwanza. Mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar ameshajiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo fahamu hivyo. Mchezaji mwingine ni Fredrick Kalabunga, raia wa Tanzania, amejiunga na Ken Gold ya Tanzania kwa mkataba wa miezi 6 akitokea Vipers ya Uganda. Kalabunga anaenda kuongeza nguvu kwa wazee wa makarasha kuhakikisha wanasalia ligi kuu kufuatia nafasi waliopo sasa ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu. Dodoma Jiji imekamilisha usajili wa beki Mukrim Isa kutoka Singida Black Star kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Mzunguko wa kwanza, beki huyu ameichezea Coastal Union kwa mkopo akitokea Singida Black Star. Makubaliano baina ya uongozi wa klabu ya Simba na golikipa wao namba 4 Hussein Abel juu ya kumtoa kwa mkopo yamefikiwa sasa na anajiandaa kutua ndani ya Kagera Sugar. Kwa hiyo huyu golikipa anaenda kwa jina la Hussein Abel anaenda kwa mkopo Kagera Sugar. Kagera wameonyesha nia kumpata kwa mkopo na makubaliano baina ya klabu na mchezaji yamefikiwa tayari. Tunaondoka hapo, tunaelekea kule Tabora. Klabu ya Tabora United imefikia makubaliano na golikipa wa timu ya taifa ya Gabon, au sio? Huyu ni Jean Noel Amonome akitokea Alta Sora ya Djibouti. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nzuri kwa klabu ya Tabora kwa msaini golikipa wa timu ya taifa. Kwa hiyo ni namba 1 katika timu ya taifa ya Djibouti. Haya, tunaelekea pale Mbeya. Hapa tunakutana na kiungo wa zamani wa Mbeya City, Yanga na Namungo, Rafael Daudi Lot amekamilisha uhamisho wake kwa mkopo wa miezi 6 kuitumikia Coastal Union. Pamba Jiji iko katika hatua za mwisho za kuinasa saini ya beki wa Azam Abdallah Heri Sebo, ambapo ndo hivyo tayari tunatoka kule Pamba, ambapo pia Pamba ngoja nibaki kule Pamba ambako imekamilisha pia usajili wa mshambuliaji Al Abalkasim Suleiman kwa mkataba wa miaka 2 kutokea pale Fountain Gate. Baada ya hapo klabu ya Mashujaa imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa Simba Dani Lianga. Mchezaji gani unategemea makubwa kutoka kwake? Kwa hiyo ndo hivyo, hizo ndo taarifa ambazo nimekuandalia ewe mtazamaji wangu, na nadhani utakuwa umeelewa ni nani na nani ameweza kuelekea katika klabu nyingine. Dondosha maoni yako wewe ambaye unafuatilia michezo ndani ya chaneli yako hii ya Mkubwa Media. Hao ndio wachezaji na tunaona Ken Gold amefanya usajili wa kutosha kuhakikisha kabisa kwamba Hawashuki daraja, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba wanasalia. Wamemsaini Morrison pamoja na Dua. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.